Naam, kwa majina naitwa Adel Alex au MC Double A. Nasimama hapa kwa niaba ya washereheshaji wenzangu kutoa pongezi nyingi sana kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi inavyokabiliana na janga hili la corona. Tumeshuhudia katika nchi za wenzetu ambavyo serikali zao wamechukua msimamo tofauti wa kuwafungia ndani, wenzetu wanaita lockdown, lakini sisi kwa kweli serikali yetu imekuwa na msimamo tofauti, pamoja na kusisitiza na kuchukua hatua za kujikinga dhidi ya maambukizi, lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesisitiza kwamba watu waendelee kuchapa kazi, na tumeshuhudia kwa kweli watu wengi wameendelea kuchapa kazi kwenye masoko, watu wameendelea kuchapa kazi kwenye vyombo vya usafirishaji, bodaboda, bajaji, madaladala, vivuko, watu wameendelea kuchapa kazi, na kwenye sekta nyingine zote watu wameendelea kuchapa kazi. Lakini sasa sisi sekta yetu ya ushereheshaji ambako nako kuna wachapakazi wengi, kuna wapiga picha za mnato na za video, kuna waoka keki, kuna wapambaji, kuna wapishi, kuna kumbi zenyewe za sherehe kwa maana ya jengo, wamiliki wa majengo yale, lakini pia na wafanyakazi wao. Kuna zile kumbi utakumbuka kwamba zinatumia umeme na maji. Lakini vile vile kuna wasafirishaji, magari ya sherehe, magari yale yanatumia mafuta. Utaona kuna wauza nguo za masherehe, wauza viatu, washonaji, wasusi, wapaka kucha rangi. Yani ni cheni kubwa sana ambayo kwa kweli imeathirika kutokana na ile kauli ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ya kwamba sherehe si jambo la lazima. Sasa nitumie fursa hii kwa niaba ya washereheshaji wenzangu, pamoja na pongezi zote tulizotoa kwa serikali kwa jinsi wanavyofanya juhudi za kutukinga sisi raia wake, lakini pia waone namna ambavyo wataturuhusu na sisi sasa tuendelee kuchapa kazi, kwa sababu ukiangalia sekta hii ya sherehe ni sekta ambayo ni rahisi sana kuweza kumanage watu wake, kwamba kila anayeingia ukumbini, maana ukumbi, sherehe ni watu ambao lazima ualikwe, huwezi kuja tu bila kualikwa. Kwa hiyo kila anayeingia kule, kila mwalikwa anawe kwa sabuni na maji yanayotiririka. Lakini tumeshuhudia mara nyingi, tuna uzoefu kwamba kila meza wanakaa watu 10, lakini sasa hivi tunaweza tukaweka utaratibu maalum watu wakakaa watano au hata chini yake, na kwenye kila meza tukaweka sanitizer, vile vitakasa mikono, lakini pia kumbi zikafanyiwa usafi wa uhakika kuhakikisha kwamba tunazuia watu wetu kuambukizwa. Kwa hiyo shereheni ni mahala ambapo tunaweza tukatoa elimu ya watu kujikinga kuliko pengine mahala kwingine kama masokoni na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa mara nyingine tena kuiomba serikali kwa kweli itazame kwa jicho la tatu jinsi watu ambavyo wameathirika, sekta hii imeathirika. Tumesimama sasa ni miezi karibia mitatu, na utakumbuka kwamba shughuli hizi zinakwenda kwa msimu. Tulidhani pengine msimu ungeanza mara baada ya Kwaresma, lakini sasa watu wametoka kwenye Kwaresma, wameingia kwenye msimu wa corona, hali zao ni mbaya. Lakini pia sio tu hali za sisi ma MC pengine na madiji, hapana, lakini pia na uchumi uliozunguka sekta nzima ya sherehe jinsi ambavyo umeathirika. Kwa hiyo tunaipongeza tena kwa mara nyingine serikali kwa jinsi ambavyo inachukua juhudi zake, lakini tunaiomba itazame sisi washereheshaji na sekta yote iliyozunguka ushereheshaji ione namna bora ambavyo itaturuhusu nasi tuendelee kuchapa kazi katika kuhakikisha tunakwenda na kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais kwamba watu wachape kazi. Na tunamhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba sisi tutakuwa mstari wa mbele kabisa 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 kutoa elimu kwa watu wetu ya namna bora kabisa ya kujikinga na maambukizi haya ya virusi vya corona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19. Asanteni sana.